Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu, tukio limekamilika vile ambavyo tulikuwa tumelipanga lifanyike, limefanyika vizuri. Nichukue fursa hii kwanza kumpongeza sana Achraf Hakimi na taasisi yake kwa kuichagua Tanzania. Nafikiri mmesikia pale kwenye speech, hii ni mara ya kwanza Hakimi anafanya charity nje ya Morocco na anaifanya Tanzania na anaifanya hapa Arusha kwa wadogo zetu ambao wapo kwenye shule hii ya Patandi ambao wana mahitaji. Amewasaidia vitu vingi sana, vingi vimeshazungumzwa. Kwa hiyo nashukuru sana wao, lakini pia nashukuru sana Wizara ya Maliasili na Utalii kufanya kazi kubwa sana. Tumekuwa tunahitaji msaada wao, walikuwa wanatupa msaada kwa wakati. Shukuru pia watendaji wote wa klabu ya Young Africans na kubwa zaidi ni rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, kwa sababu bila yeye, ni ukweli, bila yeye pengine tusingekuwa na Achraf Hakimi hapa leo. Ni yeye alikwenda Ufaransa kutengeneza network na akamconvince Hakimi aje na Hakimi akakubali. Baada ya hapo tukataka msaada kutoka wizara, wizara ikatupa support na tumefanikisha hili jambo siku ya leo. Tunasema alhamdulillah. Sisi tunajivunia kwanza kama Yanga kwa mchango wetu wa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kuendelea kutangaza utalii.
Tunajivunia kama
Hakimi huyu ukimwangalia kwenye social media zake zote ukizijumlisha ana followers zaidi ya milioni 50. Lakini kama haitoshi, huyu Hakimi anafuatiliwa all over the world. Ni mchezaji ambaye ni global brand. Sio tu brand ya Afrika, ni mchezaji ambaye anafahamika sana Spain, anafahamika sana Faransa, England. Ameshacheza kwenye vilabu vikubwa, amecheza dhidi ya wachezaji wakubwa, ameshakuwa na teammate wakubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye habari yake moja itakuwa ni habari kubwa sana. Nimeona mtandaoni watu wengi wanauliza mbona Hakimi post, mbona Hakimi post? Niwaambie Hakimi atapost kwa sababu hawa wachezaji wakubwa wako na mfumo wao wa kupangilia taarifa zao wanazitoa public, na alikuwa anasubiri amalize matukio yote alafu aanze kutoa update. Kwa hiyo atapandisha na sisi kama taifa tutanufaika pia kwa ujio wake hapa. Kwa hiyo sisi hatujivunii tu kama Yanga, tunajivunia kama Watanzania na sisi kama club tunajivunia kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutangaza utalii wa taifa letu.
Kulikuwa kuna
Mimi sasa hivi nimejifunza kuwa na siri.
Okay.
Na watani zetu wasinifikirie vibaya. Mimi nilitunza siri kama wakulaumiwa ni katibu mkuu. Yeye ndo alimwambia Hakimi kwa Kizungu. Siku nazungumza yenyewe Kiswahili, akamwambia kwa Kizungu kwamba hawa vidole vitano walishamkanda mtu hapa.
Na akacheka.
Kwa hiyo Hakimi akauliza ni timu gani hiyo, tukatoa picha pale. Akaona Aziz Ki, yes, akamuona Pacome, Hakimi akafurahi sana. Akasema mliwaonea, huu ni unyanyasaji, mateso.
Naona alicheka wewe.
Alicheka yeye kwa sababu mheshimiwa alimpa na video kidogo, akaona lile goli la Max, akaona pasi ya Azizi, akaona Pacome, Hakimi akasema huyu ulikuwa unyanyasaji huu.
Okay.
Yaani akafananisha ile mechi ni PSG na timu ya daraja la tatu kule Ufaransa. Alisema yani mechi inafanana na PSG wakicheza na timu daraja la tatu, jinsi tulivyokuwa tumewaonea watani wetu. Mimi sitaki kusema tu viongozi wa vilabu, iwe funzo kwa Watanzania wote.
Kwenye yale matano.
Wewe unavyosafiri kwenda nje ya mipaka ya taifa lako, wewe kuwa balozi wa kwanza wa kutangaza mazuri ya taifa lako. Ukienda kule jua kabisa umebeba bendera ya taifa letu, kuanzia kwenye tamaduni zetu, namna yetu tunavyoishi, culture zetu, kila kitu, wewe ni balozi. Kwa hiyo huyu engineer alichokifanya anatakiwa awe mfano kwa sisi wote kukiiga. Unapotoka nje ya mipaka ya taifa lako unakuwa balozi mzuri wa kutangaza mengi mazuri ambayo yako. Hivi imagine Hakimi ameshawishiwa kuja kufanya utalii, lakini kwa sababu ya uungwana wa Kitanzania akafuatilia na akaona iko sababu ya mimi kwenda kusaidia pia jamii yenye uhitaji. Tungekuwa sisi waungwana, nchi haikaliki, kuna fujo fujo, wala singetenga muda wake hapa kuja hata kufanya charity. Lakini ka spend a lot of money kuja hapa. Angalia gharama za safari, hoteli alizofikia, tour alizofanya, na hizi ni yeke sawa, sio kwamba tumeshirikiana na wizara kwamba wizara imemlipia.
Okay.
Hapana, Hakimi amespend his own money kuanzia safari kuja hapa, kila kitu, na mpaka hela zote za charity alizotoa ni za kwake, ametoa mfukoni mwake kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo taifa tumepata fedha hapo, lakini pia tumetangaza utalii wetu kwa mtu mmoja tu kuwa na mahusiano mazuri na mchezaji huyu, umetusaidia kama taifa. Kwa hiyo iwe mfano kwetu sisi wote tufanye alichokifanya Engineer Hersi.
Tumalizie kwa ile.
Leo tumekuwa na tukio zuri hapa Patandi Secondary School, shule ya watoto ambao wana mahitaji maalum, na tukio letu lilikuwa linamhusu Achraf Hakimi na foundation yake Achraf Hakimi Foundation, ambayo imedonate vifaa kadhaa hapa ambavyo vinahusiana na matumizi ya wanafunzi ambao wako hapa, tukianzia kompyuta 50 katika madarasa mawili ambayo yana full set kuanzia vifaa vyake vya kutumika kama ofisi kwa maana ya furnitures pamoja na kompyuta hizo. Pia tumeweza kusubmit projectors kwa ajili ya watoto ambao hawasikii kwa ajili ya kupata nafasi ya kuona Visual learning, lakini pia tumeweza kusubmit mashine muhimu kwa watoto ambao ni wenye uwezo wa kutokuona, ambayo mashine hiyo inaweza kubadilisha maandishi kutoka katika maandishi ya kawaida kwenda kwenye maandishi ya vipele ambao watoto ambao wasioona wanaweza kuyatumia, ambayo haikuwepo katika shule hii na shule hii imekuwa na mahitaji. Lakini pia kuna maeneo mengine mbalimbali kama incinerator, sehemu ya kuchomea zile pedi ambazo watoto wanazitumia, tukijua kwamba watoto wengi hapa pia wanapata usaidizi wa pedi katika maisha yao kila siku, lakini pia boiler kwa ajili ya maji moto na vifaa vingine mbalimbali kama orbit reader na vinginevyo. Kwa foundation hii ya Achraf Hakimi Foundation imefanya tukio hili kwa kushirikiana na Club Young Africans ambayo nayo pia kupitia GSM Foundation imeweza kuchangia vitanda 20, vitanda 40 pamoja na magodoro 40 kwa ajili ya wanafunzi wa shule hii. Lakini pia Club Young Africans imeweza kushiriki pia kwenye tukio la michezo ambalo mchezaji Achraf Hakimi aliweza kupata nafasi ya kucheza na watoto. Kwa ni tukio la charity ambalo limeratibiwa na taasisi tatu, Club Young Africans, GSM Foundation, lakini kwa kipekee kabisa Achraf Hakimi ambaye leo amekuwa hapa yeye pamoja na management yake katika kuhakikisha tukio linafanikiwa. Niwashukuru sana wanahabari ambao mmetenga muda wenu kuja kuhudhuria hafla hii, na tunamshukuru sana pia Mheshimiwa Waziri Angela Kairuki ambaye yeye pia ndo amekuwa sababu ya kuja hapa. Wakati nazungumza naye kwenye ujio wa Achraf, aliniomba eneo la charity lije katika shule hii na tukatekeleza ombi hilo la Mheshimiwa Waziri na tunampongeza sana. Lakini pia Achraf Hakimi yuko hapa kwa mwaliko wa Club Young Africans unaoratibiwa pia na Wizara ya Utalii. Ataelekea Zanzibar leo na atakuwa na siku 3 za kupumzika kule, lakini pia kujionea mambo mazuri yaliyokuwepo katika visiwa vya Zanzibar. Nashukuru sana wanahabari na nawatakia siku njema. Asante.